Asante Jehova Shammah.
Mwambie Bwana unitendee mchana wa leo.
Asante Mungu kwa ajili ya muda na saa hii.
Mwambie useme nami kwenye ibada hii.
Naomba unitendee asubuhi ya leo.
Mwambie na wakati huu uniponye Bwana.
Sema na moyo wangu, sema na akili yangu Jehova.
Sema Yesu, usiniache unapopita wengine.
Naomba uniponye asubuhi ya leo, usiniache wala usinipite Jehova Shammah. Nitendee Mungu nikafanyike ushuhuda unaotembea. Asante Mungu kwa kuwa unatenda Jehova na unaenda kutenda kwenye maisha yangu. Usiniache Jehova Shammah, usiniache niondoke kama nilivyokuja Mungu wangu. Nitendee Jehova asubuhi ya leo, nitendee miujiza asubuhi ya leo Mungu wa ajabu.
Amen. Shika Biblia yako sasa. Angalia jirani yako, unamfahamu? Mtu yeyote aliye surprise Mike, Mungu anamuona. Sina cha kusema. Tusimame. Kanisani kwetu tunasoma neno tukiwa tumesimama. Wiki ya pili sasa tuna struggle. Kumbe sio sana. Hata ukimuonyesha mke wako buto kwamba anasali kwa mpira, anasema mume wangu hajapotea. Tulia, tulia, tulia. Tulia kuwa na madhabahu itakayokupa majibu. Haleluya. Haleluya. Jiconnect. Uwe kama yule bwana aliyekuja saa 11 asubuhi akasema baba nibatizwe. Nikambatiza, akasema nibatize na simu yangu na viatu na nguo, na akatembea hivyo hivyo akiwa amewana mpaka Ipogoro. Kutoka mshahara 300,000 akapandishwa kwa milioni 5, akatuma tena zake. Jiconnect kwenye madhabahu. Tulia. Tulia. Huyo kijana ambaye watu wa Mpefora mlimleta hapa, anasema alikuwa kwa mganga tarehe 9, mmempa mshahara yeye tarehe 8, tarehe 9 alikuwa kwa mganga, mke wake ajifungue, hakupata majibu. Nasema jiconnect kwenye madhabahu sahihi upate neno la Mungu. Ukijifunza neno, miujiza itatokea. Haleluya. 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 Mama, karibu sana. Nimepata habari zako kutoka kwa mtumishi wa Mungu, pia nakufahamu. Karibu sana. Leo tusome kutoka maandiko sehemu mbili. Kwa maka njoo tuongee Kiingereza kidogo, sababu kanisa lina wasomi hili wasije wakafikiria tujaenda shule. Tusome maandiko sehemu mbili tu kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21, alafu Kathe utasoma Waefeso 12:15. Mimi nitasoma Mwanzo. Maandiko yote yako hapa, unapotoka au saa hizi unaweza kupiga picha. Sisi ni watu wa neno. Kila tunachoongea kiko hapo. Na maneno mengine nitasahau, ukifika nyumbani utasoma. Amen. Naomba mimi nisome kwenye kitabu cha Mwanzo, nimeongea kuhusu Ismail. Mwanzo sura ya 39 na mstari wa 21. Na Catherine utasoma Waebrania 12:15. Mwakatundu, karibu sana. Mungu akubariki sana. Amen. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Narudia tena. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Soma Ibrania 12 mstari wa 15.
Waebrania 12:15 Biblia inasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen. Tukae sasa. Mwambie jirani yako, nguvu ya kibali kwenye maisha yangu.
Tell your neighbor the power of favor.
Let me start you by telling you a story.
Acha nianze kwa kukupa hadithi.
Was a young man who was a graduate from our college or university.
Kulikuwa na kijana mdogo aliyehitimu kutoka chuo au chuo kikuu.
By the time he didn't have a job
Kwa kipindi hicho alikuwa hana kazi na maisha yalikuwa ni magumu sana.
and the life was very difficult. So one day he decided to go to the village.
Hivyo siku moja akaamua kuelekea kijijini,
He asked for the lift for his uncle.
akaomba lifti kwa mjomba wake,
And his uncle, he was not a very good person.
na mjomba wake hakuwa mtu mzuri.
John, watoto huku juu mbona wacheke vizuri? So his uncle was having Mercedes Benz.
Alikuwa na gari aina ya Mercedes Benz,
Afande, mwisho wa ibada unione. And this is a true story.
na hii ni hadithi ya kweli.
When they are driving to go to the village,
Wakiwa wanaendesha kuelekea kijijini,
the rain was coming, a big rain.
mvua ikaanza kunyesha, mvua kubwa tu.
On the way, they see a person with another car
Na njiani wakamwona mtu akiwa na gari nyingine, alikuwa amepata pancha
who was having a flat tire and no one to help him.
na akawa hana mtu wa kumsaidia.
And this poor guy, he asked his uncle, can we help this person?
Na mtu huyu maskini akamuuliza anko wake, je, tunaweza tukamsaidia mtu huyu?
Remember, I told you, his uncle was not a very good person.
Kumbuka nilikwambia mjomba wake hakuwa mtu mzuri, hakuwa mtu mwenye upendo.
He was not a lovely person. He said, did you know him?
Akasema unamjua?
He said, no, I don't know him.
Akasema hapana, simjui.
What about if it was you today in the rain?
Akauliza, je, ingekuwaje ingekuwa ni wewe kwenye mvua leo?
So his uncle, he stopped.
Kwa hiyo mjomba wake akasimama na huyu kijana mdogo akashuka, akamsaidia mtu huyu kutengeneza tairi yake.
And this young boy go out. He helped this guy to fix the tire. Remember, the lane was pouring.
Kumbuka mvua ilikuwa ikinyesha sana.
After they finished, this person asked him, where are you going?
Baada ya kumaliza, mtu huyu akamuuliza, wewe unaelekea wapi?
I'm going to the village.
Akasema naenda kijijini.
He go to his car.
Akaenda kwenye gari yake, akatoa shilingi 100,000 akampa kijana huyu.
He picked 100,000 and he give to this person. Remember, that young boy is going to the village.
Kumbuka kijana huyu alikuwa anaelekea kijijini, hana pesa, hana simu.
He don't have money, he don't have phone. Now he has 100.
Sasa ana 100,000.
Second, he asked him, what are you doing?
La pili akamuuliza, unafanya nini?
He said nothing.
Akasema hamna kitu.
So he gave his business card and telephone number.
Kwa akampa business card yake na namba ya simu, akasema nipigie kesho, ninacho kitu cha kukwambia.
He said, call me tomorrow. I have something to tell you. Then they go to the village.
Kwa hivyo akaenda kijijini,
He bought a phone for another person.
akaazima simu kwa mtu mwingine na akapiga namba hiyo, na bosi huyu akasema nakuhitaji kesho fike mjini Nairobi, nina kitu cha kuzungumza nawe.
And he called that number. And this boss said, I need you tomorrow at Nairobi town. I have something to talk with you. He said, what kind of education do you have?
Akamuuliza una aina gani?
He said, I'm a university graduate.
Akasema nimemaliza chuo kikuu, naenda kusoma ili kuwa ukiwa na kibali, ukiwa na kibali, ukiwa na kibali, hamna binadamu anaweza kukuzuia.
So he said, to be human resource manager. When you have favor, when you have favor, when you have favor, no human beings is going to stop you. When you have favor, favor from God, no human beings is going to stop you, because the favor of God has permission.
Ukiwa na kibali kutoka Mungu, hakuna binadamu anaweza kukuzuia. Kibali cha Mungu kinacho
Favor of God has education.
kinacho kibali kinacho ajira.
Favor of God has employment. Hallelujah. Unapopata kibali cha Mungu chenye neema ya Mungu, hayuko mwanadamu mwenye uwezo wa kusimamisha kibali chako. Nasema hivi, unapopewa kibali chenye neema ya Mungu juu yako, hayuko mwanadamu mwenye uwezo wa kusimamisha kibali chako. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Let us take a little example
Tuchukue mfano mdogo tu
from a person called Noah.
kutoka kwa mtu aliyeitwa Nuhu.
Most of us remember the times when we had important news.
Mara nyingi watu tunakumbuka wakati tulipata taarifa za muhimu,
We remember many things such as what we are doing and get that good news.
na tunakumbuka vitu vingi kwamba tulikuwa tunafanya nini wakati tunapata habari njema.
But Noah, he didn't forget the day God gave him important message.
Lakini Nuhu hakusahau siku ambayo Mungu alimpa ujumbe wa muhimu,
Because God was having a plan to destroy all the flesh, to destroy all the people because of the sin, but to preserve only the family from Noah and such kind of animal
kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa kuweza kuangamiza wanadamu wote, kuangamiza watu wote kwa sababu ya dhambi, lakini awatunze familia kutoka kwa Nuhu na aina fulani ya wanyama
which God told Noah to keep in the ark.
ambao Mungu alimwambia Nuhu aweze kuiweka ndani ya jahazi.
If you read the Bible in the book of Genesis chapter 6,
Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 22,
22, Noah proceeded to do according to all that God had commanded him to do.
Nuhu akaendelea kufanya kile ambacho Mungu alimwagiza afanye.
Let me tell you this morning, if you are doing what God told you to do, no one will stop your favor, which comes from God.
Ngoja nikwambie asubuhi ya leo, ukiwa unafanya kile ambacho Mungu ufanye, atakayezuia kibali chako ambacho kinatoka kwa Mungu.
If you listen from God and do what God told you to do, and the Bible says God is going to grant you grace with favor.
Ukisikiliza kutoka kwa Mungu na ukafanya kile ambacho Mungu anasema ufanye, na Biblia inasema Mungu ataenda kupa neema kuu na kibali.
I'm here to tell you today, this morning, this is a season of favor to you.
Niko hapa kukwambia leo, asubuhi ya leo, hii ni wakati wa kibali kwako.
Chake, na akikupa neema yenye kibali chake, hayuko mwanadamu, hayuko binadamu atakayeondoa kibali chako. And let me warn you today, anyone who is fighting with you, yeyote anayegombana na wewe uliyepewa kibali na Mungu hatafanikiwa. Anayegombana na nafasi yako kazini hatafanikiwa. Anayegombana na wewe kwenye biashara hatafanikiwa. Anayeenda kwa waganga hatafanikiwa. Anayetaka kukuua hatafanikiwa. Maana neema yenye kibali cha Mungu iko juu yako. Watu hawajasimama bado. Nasema kibali cha Mungu hakizuiwi na wanadamu, na hakuna mwanadamu atakayefunga biashara yako, hakuna mwanadamu atakayeua genge lako, hakuna mwanadamu atakayefunga duka lako, hakuna serikali itakayokutisha wewe, maana neema yenye kibali cha Mungu iko juu yako. Nuhu akapewa maelezo na Mungu jinsi ya kufanya, akajenga lile safina aliyoagizwa na Mungu.